Leo tuko hapa kama siku ya kwanza ya baraza la wafanyakazi wa TANESCO. Baraza hili liko kwa mujibu wa sheria na mazungumzo yetu makubwa hapa yamegawanyika katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni mambo ya wafanyakazi, kwa maana maslahi yao, hali zao bora za kwenye kazi na mambo yote yanayohusu wafanyakazi. Lakini kundi la pili ni mambo ya shirika, masuala ya ufanisi, masuala ya uboreshaji kama huduma kwa wateja na masuala mazima mengine ya mipango ya shirika letu la umeme. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu kwenye mambo ya wafanyakazi tunazungumza na tumezungumza mambo mengi, mathalan masuala ya kama nilivyosema maslahi, nini tunaweza tukafanya tukaongeza maslahi ya wafanyakazi. Lakini vile vile tumezungumza masuala ya ufanisi kwa maana ya performance based management na utekelezaji wa kazi kwa kufuata vigezo vya kufanya kazi kwa kila mfanyakazi. Wananchi watarajie namba moja, kutokana ni niliyoyasikia wafanyakazi wanazungumza na tunayajadili kwa kipindi cha muda mfupi, wakati watarajie huduma kuboreka zaidi. Ile application yetu ya simu janja kwamba watu wakitaka kuunga umeme waweze kuingia na waweze kuja, huna haja kuja ofisini kwetu. Lakini vile vile ukiingia kwenye hiyo application yako kwa eneo ulipo uone matatizo yaliyokuwepo pale. Nimesema kuhusu kuunganisha wateja. Katika kuunganisha wateja tumezungumza changamoto, gharama za kuunganisha inabidi tuziangalie, maana hatuwezi kupata vifaa vya kutosha kuunganisha wateja. Wananchi watarajie nini? Tutakuja na mapendekezo ya nini tufanye mjini na nini tufanye vijijini ili huduma ziweze kuboreka. Wananchi watarajie muda sio mrefu tutakuwa na mifumo ambayo hauhitaji wewe kuja TANESCO au kuonana na kishoka. Utaweza kuingia kwenye mtandao, utaomba, utaunganishwa bila kuonana na mtu. Kwa hiyo mambo ya rushwa na nini yote yataondoka kwa ufanyaji. Wananchi watarajie miradi yetu ya kuzalisha umeme tuliyoahidi Mwalimu Nyerere itakamilika. Upanuzi wa kituo cha megawati 185 Kinyerezi 1 utakamilika. Upanuzi wa Ubungo 3 megawati 112 utakamilika. Hayo ndio mambo wananchi wanatakiwa wayategemee. Kwa kifupi niseme mbele pazuri, tunahitaji muda ili tuweze kufika hapo mbele.